Naacha. Yaani haiwezekani mimi
Sasa ujue wewe tunakaa tunapishana sehemu moja. Huja niambia unataka uache kwa ajili gani?
Yaani mimi nataka niache, sitaki kuajiriwa.
Ujue Kevi, acha mambo ya kipumbavu. Maswala tena akuja kukaa hapa kijiweni tunaanza kuombana 5,000 5,000 mara 2,000 mara bukubuku, mimi ya mambo sitaki. Kama wote tushaajiriwa tumepata ile kazi pale, tujishikize, tukae kabisa, tujishikize, tuweke service, tujue kabisa tunakuja kujisaidia vipi. Ila wewe unavyosema eti wewe kazi yenyewe tumefanya sijui miezi 6 hii, unataka uache nini?
Yaani wewe umezoea sana kuwa mtumwa. Yaani umezoea kuwa mtumwa. Mimi sitaki tena kuwa mtumwa, nataka nijitumikishe mwenyewe. Sijui umeelewa vizuri? Yaani sio kwamba naacha kazi kwa nia mbaya au sijui mimi akili zangu chizi nimeweuka, hapana. Naacha kazi nimechoka kuajiriwa. Yaani makaratasi yale kusaini kwa bosi kwa mtu sitaki. Sijui naongozwa na HR, naongozwa na nani, sitaki. Nataka nijiongoze mwenyewe.
Sasa ujiongoze mwenyewe, unataka kusema unajiajiri au? Wewe una hela gani ndugu yangu? Wewe una hela gani? Mpaka kusema eti uache kazi ukae hivi hivi tu uwe unaishi. Wewe una hela gani?
Sikiliza je nikwambie. Labda kuna kitu ambacho hujakielewa. Mimi plani yangu na mawazo yangu na akili yangu inavyonituma, kuna utajiri mkubwa sana naenda kuutengeneza hivi sasa.
Upi bila kufanya kazi? Utajiri upi bila kufanya kazi?
Kwani kwa tajiri lazima uajiriwe na mtu? Wewe umeona wapi mtu kawa tajiri kuajiriwa na mtu? Nani kaajiriwa na mtu kawa tajiri? Niambie tajiri gani ambaye yeye amekuwa tajiri kaajiriwa? Wapi? Kampuni gani?
Wapo bwana.
Kama nani?
Unataka kusema bwana wapo watakuwepo. Kwani hawa matajiri hao unawaona bwana, si wameshafanya kazi kwa watu mwanangu.
Nisikilize bwana ndugu yangu, nisikilize basi. Sawa, nisikilize. Hapa tugombane wala nini, ila mimi nakuelekeza. Usije ukaniona mimi chizi. Usije ukaniona labda mimi nimepungukiwa akili. Usije ukaniona labda nimechoka kufanya kazi. Sijachoka kufanya kazi. Ila kitu nachoenda kukitengeneza sasa hivi kwamba hata baadaye kina faida ambacho hata wewe kitakusaidia. Kitatoka mikononi mwangu kinakuja mikononi mwako na kiingiza kinywani. Unaenda kukitoa chooni. Sijui umeelewa vizuri. Na choo chake huwezi kutoa tena kwenye choo hiki ulikopanga hapa ndugu yangu. Sasa nisikilize. Plani ipo hivi. Ujue nimejaribu kuwafuatilia matajiri wengi waliotajirika. Sawa. Ehe, nimejaribu kuwafuatilia, nimefuatilia. Kuna vitu vidogo sana ambavyo wamevifanya wao kuwa matajiri. Sijui umeelewa, ambavyo hivyo vitu ukiviangalia kwa sasa hivi watu wengi sana wanavidharau. Yaani kwa wakati huu na wakati utakaokuja na utakaokuwepo watu wengi watadharau. Lakini hicho kitu unachokidharau ndio kina manufaa makubwa baadaye. Sijui umeelewa?
Wewe Kevo, wewe. Wewe kama umeanza kutumia mihadarati, tuendelee.
Sasa unataka kunisikiliza au kuna mihadarati?
Mimi nakusikiliza ndugu yangu, nakusikiliza.
Haya, sawa. Umeona? Sasa cha kwanza nimegundua yule alotengeneza iPhone. Ujue yule tajiri alotengeneza iPhone alivyoanza, yule ameanza kama masiara, sijui umenielewa. Ujue yule alikuwa omba omba mtaani. Yule alotengeneza iPhone tajiri, yule alikuwa omba omba. Yaani kuanzia msosi wake wa asubuhi, mchana mpaka usiku, yeye anaomba omba. Akajikita kwenye vikampuni vidogo vidogo hivi. Analipwa sijui shilingi 300, yaani shilingi 300 ambayo ya sasa hivi.
Sasa unarudi pale pale kwenye kuajiriwa. Afu wewe bana, wewe bana.
Nisikilize sasa.
Nakusikiliza.
Hata tatizo lako wewe hutaki kunisikia mimi ninachokuambia.
Nakusikiliza.
Sawa.
Huyo tajiri miwili.
Amefanya kazi miezi miwili, baada hapo kaenda kujiajiri mwenyewe. Sijui umenielewa? Akaa anauza ndala. Kauza ndala, ila kuna mzee mmoja ambaye ana akili kushinda yeye. Akamwambia, kijana, natamani kukutoa hiyo nafasi, kukupeleka nafasi nyingine. Wewe hutakiwi kujiajiri ukiwa na kipato hichi. Twende nikakufundishe kazi. Kaenda akafundishwa kazi, yule pale kawa tajiri. Ukimwangalia Mo, huyo Mo kaanza kuuza maandazi na mwenzie Bakhresa. Wameanza kuuza maandazi ambayo maandazi hayo bora sasa hivi watu wanaweka kwenye deli. Maandazi wao walikuwa wanaweka kwenye mifuko, wanatembeza barabarani.
Mo na Bakhresa.
Haya, Bakhresa yuko wapi sasa? Sana makampuni kibao, Mo yuko wapi sasa? Hadi timu kainunua ile pale. Mi nani sasa ambaye nishindwe kuchoma maandazi nikatembeza mpaka nikaja kuwa tajiri?
Ah, sasa.
Niajiriwe ili iweje? Alafu mshahara sasa nalipwa mwisho wa mwezi, ambao mshahara huo huo kuna nauli, kuna kula, kulipa kodi. Umenielewa? Lakini ukiwa mfanyabiashara ambaye unazunguka kwa siku, sawa, au kwa mwaka, unaweza ukazunguka, yani unaweza ukazungusha hela nyingi bila wewe kutegemea. Kwa sababu fikiria, je, wewe unapata mshahara labda 200,000 kwa mwezi, sijui umenielewa? Hapa katikati hela unatoa wapi?
Ah, tunakopa sometime ndo hivyo hivyo akiba
Unakopa ile hela nani?
ya mtu
Sio ya mtu, ya kwako wewe. Yani mshahara wako wewe ule 200,000 baada ya kusubiria upate mwisho wa mwezi unaokuja, ukiwa na shida zako lazima ukope. Kwa hiyo pale unapokopa sasa unajikopa mshahara wako wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo sasa wewe, mimi sijakuelewa kitu kimoja. Kwa hiyo nataka uanze kupika nini vitumbua ndio uwe tajiri, si ndio?
Yaani mimi na plani za kuwa tajiri.
Yaani uache kazi uanze kupika maandazi sijui vitumbua ili uwe tajiri, si ndio?
Ehe, sasa hizo ndo ndoto za tajiri yoyote. Yaani ndoto ya tajiri aogopi kujipambania mwenyewe. Sijui umenielewa vizuri je? Sasa wewe ambao unaleta uoga wa kujipambania, utakuja kwa mimi plani yangu kuwa tajiri.
Sasa
Hivi unanielewa kweli?
ndio uze maandazi
Nauza maandazi, nimefuata nyayo za matajiri wote hapa duniani. Sijui umenielewa? Nimekaa, kuna kitabu cha matajiri ujue kinawazungumzia matajiri tu wote wa duniani. Nimewasoma wachache, nimewasoma na nimejua kwenye utajiri wao wanaopata ni vitu vidogo tu walivyovifanya. Yaani mimi mwanangu kazini siendi, na hapa kwenyewe nina akiba yangu ndani. Naenda nanunua ngano, nikishanunua ngano na kanda, napika maandazi, natembeza kaba halisi. Ndani ya mwaka huu nipo, ndani ya mwaka huu na vogi.
mmoja. Ah, sasa hapo kwa mfano mama nani huyu? Si angetajirika huyu?
Mama nani?
Huyu mama hapa nyuma, mama Rose.
Mama Rose. Sijui.
Maana apika maandazi muda.
Mimi sijui plani zake, lakini mimi plani zangu ndo hizo ndugu yangu.
Basa kwa wewe kazi unaacha lini? Kesho au leo?
Yaani sasa hivi nimeacha siendi kazini.
Ah. Basi poa, mimi ngoja tu niingie jobu hivi.
Wewe ingia tu ndugu yangu.
Mimi naingia jobu hivi.
Haina noma.
Maandazi mimi nitakuungisha. Kuhusu maandazi tu nitakuungisha.
Waambie basi na kazini huko Kevo bwana anauza maandazi, ana supply.
Mimi nitawaambia akiniambia sababu nitaweza nikasema miadarati au pombe tu za asubuhi basi. Mimi nitawaambia tu kule.
Haina noma ndugu.
Ila tusiombane hela Kevo.
Sawa.
Zingatia hiyo.